Siku ya leo bwana, mmiliki wa redio pamoja na television TVE pamoja na EFM Majizo amemfanyia unyama na umafia msanii Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kumchukua mtangazaji wake nguli kabisa, asemea mkandamizaji almaarufu Masanja. Majizo bwana amemchukua mtangazaji huyo Masanja, atakuwa katika kipindi cha Joto la Asubuhi ambapo kitaruka katika TVE pamoja na EFM. Naam, ikumbuke kwamba msanii Diamond Platnumz aliweza kuwachukua watangazaji nguli kutoka EFM ambapo ni pamoja na Kitenge, George Rando pamoja na Oscar Oscar. Oscar Oscar Kitenge pamoja na Gerard Hando. Kuanzia sasa Masanja mkandamizaji ni mtangazaji wa EFM na atashikilia nafasi ya Maulid Kitenge katika Joto la Asubuhi. Kunako video iliyo trend mitandaoni, hasa mtandao wa Instagram, video aloachia Majizo, watu wamekuwa na tahamaki kubwa, ambapo baadhi ya watu walikuwa wana maoni yao tofauti tofauti, ambapo baadhi ya watu walisema jamaa aliyevaa kanzo atakuwa ni Diamond Platnumz. Amemfananisha, amechukua uhusika wa Diamond Platnumz ili majibu yafike kiurahisi, na yule aliozuia njia pale atakuwa ni Diamond Platnumz ambayo alikuwa anamzuia Majizo asiweze kwenda kumchukua mkandamizaji. Hii inaonesha sasa kunako tasnia yetu inavyokwenda kasi, ambapo wasanii wamekuwa wakiwasaini watangazaji kama wachezaji wa mpira, na watu wamekuwa wakiwa na bifu tofauti tofauti, haswa bifu la Diamond Platnumz pamoja na Majizo. Na endelea kufuatilia Bongo Bright TV, Super Brand Tanzania.